Muda wa kungwi kama kungwi, mambo yakiwa bulbuli kabisa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Elson D Jackson kuhakikisha kabisa kwa ambaye unatamani kuona navyokuchambua kama karanga, navyochamba kweli kweli, sisomi sehemu wala siandiki sehemu mie, mambo yananitirika kweli kweli. Leo nipo na wewe mwanaume ambaye mwenye wivu, mwanaume ambaye mke akirudi nyumbani lazima ushike simu yake, uangalie nani kampigia kwenye calls pale, nani kapiga, nani kapigiwa mjini. Nakwambia juu utakufa kama vile kuku mwenye kideri. Kuna baadhi ya wanaume wana wivu kweli kweli, kuna baadhi ya wanaume wana kero na si kero bali ni keroro mjini. Hivi wewe kufanya mabaya ufanye wewe, kufanya yote unataka kufanya wewe, kujiamini ufanye yote, mahasi yote mjini ufanye wewe, lakini mke wako wewe simu yake akifika nyumbani ndio wewe kujua password za mke wako kwenye simu yake, lakini wewe mkeo asiguse simu yako. Huo unaitwa ukoloni. Sema hivi, kwa mwanaume tunaita huo ni ukoloni. Huwezi ukamfanya mke wako kama vile kipira cha ndimu. Huwezi ukamfanya mke wako kama vile mpira wa makaratasi. Mwanamke anahitaji kupewa nafasi bwana. Mwanamke anahitaji kuliwazwa. Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Na nakwambia siku zote kwa mwanaume, ukihisi mke wako unaibiwa, basi ujue wewe una mweu mchanga. Wewe una kimbaumbau mjini. Huwezi mwanaume anayejiamini mjini, mwanaume lijali shababu mjini unayejiamini, uanze kuhisisi unaibiwa mke. Na siku zote maandalizi ya kuibiwa mke uliyafanya mwenyewe mwanaume. Habari ndio hiyo, sisi redio sauti ya redio mpaka mwisho. Uliyafanya mwenyewe kwa sababu mwanaume wewe ndo ulimruhusu mke wako aweke kope juu ya kope. Mwanaume wewe ndo ulimruhusu mke wako aweke kucha juu ya kucha. Mwanaume wewe ndo ukamruhusu mke wako aweke nywele juu ya nywele. Sasa kinachofuata, mwanamke anaweka mume juu ya mume. Dadeki, wewe ndo ulimruhusu. Unaanza kubwengubwengu nini? Unaanza kulimbwanda nini? Wakati vitu vyote ulimruhusu weka mama wanakucha, lakini kwambia weka kucha bandia dada. Unakopa ukamwambia mke wangu weka kope bandia dada kama Celine Dion. Sasa ameenda kuweka mume juu ya mume, wewe mume upe ukakuongezea mume mwingine. Si ulimruhusu weke vile vile mjini? Habari ndio hiyo. Mwanaume unalalamika kweli kweli, simu ya mke wako unaitawala wewe. Mwanamke akirudi nyumbani simu unachukua wewe. Nakwambiaje mwanaume, acha kushusha mashavu kama vile mama yake kurufiwa kufikia. Leo hii kuna wanaume kweli kweli mpaka wanapata mashavu kwa kama vile puto. Eti kakasirika. Kisa mwanamke anapigiwa simu usiku. Kisa wengine ni watu wake wa kazini bwana. Wengine ni watu wake ofisini. Leo hii kuna wanaume wananuna kweli kweli eti kwa sababu mwanamke anatumia simu kubwa. Mwanamke wake anachati akifika nyumbani. Na wewe mwanamke, wacha jasho la kisheti, jasho la kileja. Ukifika nyumbani mwanamke, ushajua mume wako ana wivu. Mume wako ana wivu. Weka simu mbali, usimkwaze mumeo. Mumeo ana wivu huyu, anakuja kufa kwa sababu ya wivu. Na kisi kingine kinachomsumbua ni wivu tu. Na wivu utakuua babu wewe. Wivu utakupa kideri kwa sababu una wivu sana. Wewe ufanye wewe. Kuna mingine unajua siku zote ukihisi mwanaume anajihisi sana kwamba anakulinda sana, anakubana sana. Huenda ikawa kuna mambo yeye anayafanya wewe anataka hataki ajue. Kwa sababu inawezekani wewe huhisi unaibiwa mke babu wewe. Huhisi unashukuliwa mke babu wewe. Kila kitu mtu akikaa karibu na mke wako, akiongea na mkeo, akiongea na mpenzi wako, unahisi unaibiwa. Uibiwe nani bwana? Kwa mke yupi mwenye vidole vimeachama hivi kama vile microwave? Aibiwe nani bwana? Vidole vipana kama vile water dispenser. Akubebe mke nani ndugu yangu wewe? Kwa mke yupi wewe? Fidanali manuuni. Nani akubebe mke babu wewe? Mke uso umemshuka chini kama vile fundo la msuli. Nani akubebe mke babu? Kuna watu wana vyombo bwana. Kuna watu wana vifaa bwana. Yaani mke wake akitulia hivi bibi utasema anakula pizza, lakini kumbe ni mdomo wake alivyoumbwa. Mdomo umemanda, mdomo kama vile matunda damu, kama vile zaituni. Wewe si mke wako mdomo mrefu kuliko kuliko utasema anapiga mluzi bafuni. Wewe unasema nini bwana? Kuna watu wanawake zao warembo wametulia tuli, wamekaa na hawana wivu nao.
87.5 Kili FM.
Present.